Ni tarehe 29 ya mwezi wa 9 2021. Hujambo na karibu katika makala hii ya Mshikemshike Viwanjani kwa dakika 30 tupate kujua kipi kimejiri kimichezo ndani na nje ya Tanzania. Kuanzia sasa mpaka tamati utakuwa nami Hashim Ibwe, na moja kwa moja tuanze kuiangalia Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambako kikosi cha Yanga hii leo kimeanza vizuri msimu huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara baada ya kuifunga Kagera Sugar bao 1-0 katika uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba. Bao pekee la Yanga katika mchezo huo limefungwa dakika 24 na kiungo ambaye hii leo alikuwa nahodha Faisal Salum maarufu kama Feitoto akimalizia mpira uliotemwa na golikipa wa Kagera Sugar Ramadhan Chalamanda baada ya jaribio la Fiston Mayele. Ushindi huo unaweka Yanga katika nafasi nzuri kwenye msimamo ikiwa bado haijaruhusu wavu wake kuguswa. Yanga itashuka tena dimbani Jumamosi ya Oktoba 3 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa kucheza dhidi ya Geita Gold FC, na Kagera Sugar wenyewe watakuwa ugenini katika uwanja wa Ilulu Lindi wakiwa wanawakabili Namungo Football Club.
Jackson Kibirige piga pasi ya kuhamisha upande, ile ni risky pass. Oh, Fiston Mayele, Faisal Feitoto, andika katika rekodi zako na kumbukumbu, bao la kwanza la Young Africans katika TPL msimu wa 2021-22 limefungwa na kiungo fundi kutoka Zanzibar, Faisal Salum Abdallah Feitoto.
Naam, licha ya bao hilo, baada ya mchezo makocha timu zote mbili wametoa tathmini yao baada ya kukamilika kwa dakika 90. Kocha wa Yanga Mohamed Nabi haonyeshi kuridhishwa na kile ambacho kimeonyeshwa na timu yake, lakini kama haitoshi kwa kocha Francis Baraza amekiri wazi kukosa baadhi ya nyota wake wapya wa kigeni kwenye kikosi hicho ni sababu kuu yeye kupoteza mchezo dhidi ya Yanga hii leo.
Non, pas du tout. Nous n'étions pas satisfaits du contenu du match. Nous sommes par ailleurs satisfaits du résultat, mais on sait pourquoi le contenu du match n'a pas été très bon. Parce que sincèrement, nous avons été joué la Super Coupe, un match très très difficile au niveau de l'énergie. Il nous a laissé beaucoup de traces. Donc on s'attendait à ce qu'on ne soit pas vraiment très frais physiquement pour ce match.
Ni kweli hatujaridhishwa na kiwango cha leo, lakini tunajua juu ya nini kiwango hakikuwa kizuri, lakini kitu tunajivunia ni kupata pointi tatu. Tumecheza mchezo mgumu wa Super Cup against Simba. Ni mechi yenye tumeacha energy mingi, tumeacha nguvu nyingi, na tulikuwa tunajua kama leo nguvu hazitakuwa kama zenye tunakuwa nazo kawaida, lakini kitu kizuri ni tumepata pointi tatu, vingine tutaenda kujenga polepole.
Kikubwa ni kusema kuwa wamepata pointi tatu na ni timu nzuri, nilisema hapo awali, but pia kidogo nitalaumu manake as my plan nilikuwa na wachezaji zaidi ya tatu ambao ni foreign players, wote vibali vyao, mambo ya vibali ilikuwa bado nasukuma na ndio wametolewa. Nilikuwa na wachezaji watatu ambao walikuwa wote waanze, na nafikiri ni baadhi ya hiyo naweza sema pia kuchangia pia labda mchezo, lakini nashukuru sana wale wamepata hiyo nafasi, wameonyesha uwezo wao.
Ni maoni ya makocha wa timu zote mbili baada ya mchezo. Lakini hivi sasa tukitoka kwenye mchezo tuhamie upande wa pili kwa mashabiki wa Yanga, hasa mkoa wa Katavi ambao wamefurahishwa na ushindi wa timu yao dhidi ya Kagera Sugar hii leo, wakiamini kwamba msimu huu timu ya wananchi Yanga watafanya vyema kwenye ligi kuu na ikibidi kutwaa taji hilo. Mwanaidi Waziri amezungumza na mashabiki hao na hii ni ripoti yake.
Usajili wa ingizo jipya kimsingi umefuata matakwa na mahitaji ya klabu. Klabu ilikuwa ina wachezaji, lakini wachezaji ambao hawakukizi mahitaji. Tunaangalia timu inaweza kutengeneza nafasi na nafasi inazitumia. Imetengeneza nafasi 5 na imeweza kuzipiga on target 5. Moja imefanikiwa kuingia nyavuni. Kwa hiyo ni timu ambayo inaweza ikafanya vizuri sana kwa msimu huu.
Kikosi kiuhalisia kiujumla kiko vizuri, sina mapungufu.
Na walikuwa wanasema mvua ianze kunyesha ili tuone wapi panavuja. Sisi kwetu tunaona bado bati letu liko vizuri, hakuna sehemu ambapo panavuja.
Kwanza Yanga iko katika mfumo, inaleta Yanga katika organization nzuri, na ile organization sasa hivi inavyokuja inakuja kwa motivation nzuri. Kwa hiyo wanachama na wapenzi na mashabiki wote wa Young African, sasa ni wakati wa kuibuka kama wachezaji wa 12 sasa tusupport timu yetu.
Naam, tukitoka kwa mashabiki hao na tuangalie mchezo mwingine wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao umepigwa hii leo katika uwanja wa Black Rhino Academy ulioko Karatu mkoani Arusha, ambapo wenyeji Polisi Tanzania wamepata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya KMC FC ya Dar es Salaam. Katika mchezo huo uliokuwa na upinzani mkali kutoka timu zote mbili, mabao mawili ya Polisi Tanzania yamefungwa na Vitalis Mayanga aliyemtungua kipa wa KMC Juma Kaseja. Mayanga alifunga bao la kwanza dakika ya 3 kwa shuti kali na kuamsha ari ya ushindi kwa timu yake, na dakika 17 baadaye, yani kwenye dakika 20, akaipatia Polisi Tanzania bao la pili. Ushindi huu unaiweka Polisi Tanzania katika nafasi ya pili ikiwa na pointi 3 nyuma ya Namungo FC wenye alama 3 pia. Mchezo ujao Polisi Tanzania watacheza dhidi ya Azam FC, huku KMC wao wakitarajiwa kumenyana na Coastal Union. Wakati Young Africans wakipata ushindi wao wa kwanza, na ikumbukwe watani wao wa jadi Simba walipata suluhu dhidi ya Biashara United. Mchezo unaofuata kwa Simba Sports Club utakuwa dhidi ya Dodoma Jiji. Sasa kocha wa Dodoma Jiji FC Mbwana Makata amejigamba kuibuka na alama 3 katika mchezo wao dhidi ya mabingwa watetezi ligi kuu Simba Sports Club watakaocheza nao Ijumaa ya wiki hii. Dodoma Jiji imeendelea na mazoezi mepesi ya gym kama ambavyo anatuelezea Allen Silveri kutoka makao makuu ya nchi.
Wachezaji wa Dodoma Jiji wakiwa kwenye mazoezi mepesi ya gym wakiendelea na mawindo yao ya mchezo wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kushinda mchezo wao wa kwanza dhidi ya Ruvu Shooting. Kocha wa matajiri wa Zabibu Makata amesema dhamira yao ni kuhakikisha wanaendeleza ubabe wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani kwa kuinyuka Simba Sports Club.
Simba ni moja ya timu bora, imesajili vizuri na wachezaji wengi wa kimataifa. Kwa hiyo na moja ya lengo lao kubwa ni kuweza kutetea ubingwa wao. Kwa hiyo haitokuwa kazi rahisi, na sisi vile vile tunataka tulinde hadhi yetu ya Dodoma kwa kuweza kushinda katika kila mchezo kwenye uwanja wetu wa nyumbani.
Nahodha wa klabu hiyo pamoja na wachezaji wengine wamejinasibu kwa sasa wapo vizuri kukabiliana na timu yoyote bila kujali ukongwe wao, na hivyo wana uhakika na ushindi.
Cha msingi ni sisi kuweza kujipanga vizuri kupitia mchezo huo tuweze kupata pointi 3 ili tufikishe pointi 6, kwa sababu tukitoka mchezo huo tunakwenda away. Kwa hiyo ni mchezo ambao tunauchukulia umuhimu mkubwa, kwa maana kwamba pointi 3 ndio zitatufanya sisi tusimame vizuri katika ligi.
Kikubwa zaidi tunaomba tu kwa upande wa mashabiki waweze kutusapoti. Amini tutafanya vizuri mechi inayokuja. Wategemee ushindi.
Ligi kwa kweli itazidi kuwa bora tofauti na msimu uliopita, na tumejipanga vizuri kwa sababu ukiangalia mechi chache pia na ukiangalia mechi ni ngumu.
Msimu uliopita katika mchezo wa mzunguko wa kwanza uliopigwa uwanja wa Jamhuri, Simba Sports Club waliibuka na ushindi wa magoli 2-1. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Ni Dodoma Jiji hao wakijiweka sawa dhidi ya mnyama. Upande wa pili, mashabiki wa Simba Sports Club mkoani Rukwa wamewasihi mashabiki wa wenzao kote nchini kuendelea kuiunga mkono timu yao ili iweze kufanya vizuri katika michezo ya ligi kuu na mashindano ya kimataifa. Mashabiki hao pia wameuomba uongozi wa Simba kuliachia benchi la ufundi kufanya marekebisho ya kikosi katika mechi zijazo.
Huwezi ukajaji mechi ya kwanza, mbona bwana, kama ile uanze kuleta kelele, mbona bwana. Kwa hiyo ninachoshauri tu, tumpe muda kocha, tumpe muda benchi la ufundi na wachezaji wetu pia.
Mashabiki tuache pressure kwa sababu hii ligi sio ya Simba peke yake. Ingekuwa ya Simba peke yake basi kulikuwa hakuna sababu ya kuwa na timu zingine. Kwa hiyo tusifikiri kuwa mabingwa kila wakati wakati tuna upinzani. Mimi naamini timu itafanya vizuri, tupunguze pressure, tuwape morali wachezaji wetu, viongozi wetu, tushirikiane nao. Mipango ni mizuri na washauri tu hata viongozi pia waliachie benchi la ufundi.
Katika kimchezo sisi hatujazoea shida kama wenzetu upande fulani. Kwa hiyo kwa hilo nilikuwa naomba tu viongozi, benchi la ufundi wajitahidi kuangalia kwa upande wa pili.
Haimaanishi Simba iliyotoa suluhu ya jana ni kwamba ni timu mbovu. Hiyo la hasha. Ni kwamba ni aina ya matokeo ambayo yalijitokeza.
Ya mchezo washushe tempo ya mchezo, watashinda tu game zinazofuata.
Naam, ni kuelekea mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya Simba Sports Club Ijumaa hii ambao watakuwa mbashara ndani ya Azam Sports HD. Huu ni Mshike Mshike Viwanjani, ni kusihi uendelee kusalia nasi, tutarejea hapa hivi punde. Naam, tumerejea tena kwenye Mshike Mshike Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe, tukiwa tuko hapa nyumbani Tanzania saa 24 baada ya kutoka suluhu na Simba Sports Club katika mchezo wa ligi kuu. Biashara United Mara imeanza mazoezi ya kujiandaa na mchezo unaofuata wa ligi hiyo ambako watawakabili Ruvu Shooting. Mchezo huo utapigwa Oktoba mosi mwaka huu. Kocha Biashara United Patrick Okumu amesema mchezo huo dhidi ya Ruvu Shooting ni muhimu kwao kwa wakati huu.
Tulikuwa tunataka point 3 lakini tukapata moja. Yote tushukuru Mwenyezi Mungu, maanake pia mchezo ulikuwa mgumu. Simba pia ni timu kubwa hapa Tanzania na walikuja na different game plans, which sana sana game haikuwa open, game ilikuwa so much locked, ambapo ukiangalia mashambulizi yalikuwa machache sana first half, ingawaje sisi tulipata 3 clear cut chances first half, lakini hatukuweza kuconvert. Mechi ijayo tena tucheza nyumbani tena tuko na another advantage ya kuuse home ground advantage fully. So ningehimiza tu wachezaji wangu wakuwe positive, wakuwe focused kwa hiyo mechi, to work more smarter than how we worked, ili tuweze kupata point 3 round hii.
Nachoomba wapenzi washabiki wa Biashara United wazidi kutusapoti katika mechi yetu ya tarehe 1, wajitokeze kwa wingi kama walivyojitokeza kwenye mechi yetu ya jana ya tarehe 28, tuweze kuendelea kufanya vizuri. Tunaamini mchezo utakaofuata tutashinda na tutawapa furaha mashabiki zaidi ya furaha iliyokuwepo jana.
Wakati huo huo, mkuu wa mkoa wa Mara Ally Hapi, ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la wadhamini wa Biashara United Mara, amekabidhi shilingi milioni 10 kwa wachezaji na benchi la ufundi la timu hiyo baada ya kutoka suluhu na Simba Sports Club Jumanne hii, ikiwa ni sehemu ya zawadi ambayo aliiahidi. Mwanamichezo wetu Augustine Mgendi alikuwapo hapo na ni shuhuda wa tukio hilo.
Amesema serikali ya mkoa wa Mara itaendelea kuisaidia timu hiyo ambayo imekuwa nembo ya mkoa katika kuhakikisha inafanya vizuri katika michuano mbalimbali, huku wachezaji wanapata stahiki zao.
Wanamara wanapenda sana mpira. Kwa hiyo sisi kama serikali ya mkoa tumedhamiria kuhakikisha tunaendelea kuutumia mpira na hasa timu yetu ya Biashara kama kitu cha kuwaunganisha wananchi wa mkoa wa Mara, kuwapa burudani, lakini pia kuwafanya wajisikie fahari na mkoa wetu wa Mara.
Hapi amesema kwa sasa mazungumzo yanaelekea ukingoni, ambapo mgodi wa Barrick North Mara utaidhamini timu ya Biashara United Mara kwa 100%.
Tunataka tuwe na ufadhili rasmi unaoeleweka na unaobeba gharama zote za timu yetu ya Biashara United. Kazi yetu sasa itakuwa ni kusimamia na kumanage, kuhakikisha ya kwamba fedha zinazokuja zinafanya kazi iliyokusudiwa na timu yetu inaendelea kupata ushindi kwenye mashindano mbalimbali.
Mwenyekiti wa klabu hiyo na nahodha Abdulmajid Mangalo wakatoa shukrani kwa mkuu wa mkoa na kusema kazi wanayobaki nayo ni kuhakikisha wanapata alama 3 kila mchezo ili kuonyesha thamani ya mgodi wa Barrick North Mara.
Kwa ile ambayo umeanza nalo na sisi tumekwambia ndo tumeanza ligi. Tunakuahidi ushindi kwa kila mchezo utakao mbele yetu.
Napenda kushukuru sana RC kwa hiki ulichokianzisha. Hakika ubingwa unaelekea, ubingwa unakuja Mara. Kwa vijana tulionao na wachezaji tulionao, kwanza bunduki jana zijaingia.
Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Na kocha mkuu wa timu ya taifa ya wanawake Tanzania Twiga Stars Bakari Shime Nyundo amesema licha ya kucheza mechi kwenye mvua baridi na uwanja kuteleza, lakini wamefanikiwa kupata ushindi wa goli 3-0 dhidi ya Zimbabwe kwenye mchezo wao wa kwanza wa michuano ya COSAFA kwa upande wa wanawake. Hivi sasa tuungane moja kwa moja na Timzo Kalugira kutoka Port Elizabeth, Afrika Kusini, akitufahamisha zaidi.
Ni furaha hapa Port Elizabeth nchini Afrika Kusini baada ya timu ya taifa ya wanawake ya Twiga Stars kuanza vizuri michuano ya COSAFA kwa ushindi wa jumla ya goli 3-0 ikiendeleza ubabe kwa timu ya Zimbabwe, ambapo michuano hii ilianza hapo jana katika uwanja wa Nelson Mandela Bay.
Kumekuwa na hali ya mvua tangu asubuhi, uwanja ulikuwa unateleza, si wapinzani ambao nao walikuwa wakitumia nguvu nyingi sana. Kwa ukiangalia kwa maana ya maumbile ya kwetu sisi na wao tuko tofauti sana, lakini wasichana waliweza kupambana kuhakikisha kwamba tunajilinda vizuri huku tukitafuta goli la kutangulia, na tukafanikiwa hata kipindi cha kwanza kupata goli moja. Lakini kipindi cha pili hali ya kiwanja ilikuwa ikizidi kutengemaa kwa sababu mvua na yenyewe ilikata na uwanja ulianza kukauka. Kwa hiyo tumerudi kwenye eneo kucheza, kupasiana na kufungua nafasi na tukamanage kufunga goli la pili. Lakini kizuri zaidi ni kwamba Aisha Masaka akitoka hapa kama mfungaji bora wa CECAFA, wa COSAFA under 17, mechi yake ya kwanza kubwa kwenye mashindano haya akiwa na timu yetu ya taifa ya Twiga Stars anafunga goli. Kwa hiyo to me ni kitu kikubwa sana ambacho nimekiona kwake yeye na naona matarajio makubwa kwa upande wa Tanzania. Lakini Mwanamisi Omari ameonyesha namna gani thamani ya mchezaji professional kwenye timu, the ambavyo ameweza kufanya kazi, ameichukua timu kwenye mgongo wake katika mazingira magumu na timu ikaingia mchezoni na kupata matokeo mazuri.
Mchezo ulianza kwa hali ya hewa mbaya, mvua, lakini kutokana na maelekezo ya kocha tukafanikiwa kufanya yale ambayo yanahitaji, tukabadilisha mchezo.
Katika michuano hii ya COSAFA mwaka jana timu hizi zilikutana katika kundi moja, lakini cha kufurahisha ni kwamba wote walianza mchezo wa kwanza na Tanzania ikiibuka na ushindi wa goli 1-0 ndani ya dakika 90. Leo hii tena wamekutana kundi moja na tena wamerudiana kuanza katika mchezo wa kwanza, na leo tena Tanzania inaongeza goli nyingine, inafunga goli 3. Hii inamaanisha nini? Kutoka Port Elizabeth, Sports Lady Team Zokarugira, Azam Sports.
Wakati timu ya taifa wanawake Twiga Stars ikianza kupeperusha vyema bendera ya Tanzania huko Afrika Kusini, hapa nchini Tanzania mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la soka Tanzania Oscar Mirambo ameelezea maandalizi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuelekea mchezo wa kufuzu michuano ya kombe la dunia utakaopigwa dhidi ya Benin Oktoba 7 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mirambo amesema Stars itafanya vizuri kutokana na maandalizi, ambapo lengo ni kushinda mchezo wa hapa nyumbani na kisha kuhamishia nguvu kwenye mchezo wa marudiano.
Kwanza tunashukuru kwa maana ya development ya team, sio tumeshacheza michezo miwili, tunafahamu wote matokeo kwamba tuna pointi 4 na ndio tunaongoza kwenye grupu ya kwetu. Nafikiri ni mara ya kwanza kwenye historia ya nchi yetu, na kama hivyo ndivyo, maana yake hizi ni dalili njema, na tunaona ni wakati ambao kama tutautumia vizuri tunaweza tukafanya kitu ambacho pengine tulikuwa tunakusubiria kwa muda mrefu. Sasa tunafahamu pia kwamba timu tayari imeshatangazwa, matarajio ambayo yapo kwamba timu itaingia kambini tarehe 3. Mchezo uko karibu sana kwa maana ya tarehe 7, so maana yake utakuwa na maandalizi ya siku 2. Muda unatosha, inawezekana ukawa hautoshi, lakini tunaangalia ni wakati gani. Wakati ambao tuko nao ni wakati ambao ligi zetu tayari zimeshakuwa zimeresume, wachezaji wameshamaliza pre-season. Inawezekana kabisa kwamba mechi ya wakati huu isiwe na changamoto kubwa kama mechi ambayo tulicheza, mechi mbili ambazo tumecheza.
Na tuelekee barani Ulaya ambako ligi ya mabingwa barani Ulaya UEFA Champions League inaendelea tena usiku huu. Timu mbili za ligi kuu ya Ujerumani Bundesliga ambayo inaishuhudia ndani ya Azam Sports HD zikitarajiwa kushuka dimbani kupambania nafasi ya kwenda nafasi inayofuata ya hatua ya mtoano. Vinara wa kundi E Bayern Munchen watakuwa nyumbani Allianz Arena kupambana na Dynamo Kiev, wakati Wolfsburg watakuwa na kibarua kigumu nyumbani Volkswagen Arena kuwakabili Sevilla ya Hispania. Tukitoka barani Ulaya turejee tena hapa nchini Tanzania ambako Alliance Football Club ya jijini Mwanza imeanza mikakati ya kuhakikisha timu yao inarejea ligi kuu ndani ya miaka michache ijayo, ambapo mpango wao wa sasa ni kutafuta wachezaji wapya wenye vipaji kupitia bonanza maalum ambalo wameliandaa. Innocent Alois anayo taarifa zaidi juu ya Alliance.
Makao makuu ya klabu ya Alliance Mahina jijini Mwanza.
Kwa zaidi ya miaka 10 tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kutengeneza wachezaji wazuri.
Jinamizi linaloumiza vichwa vya watawala hapa ni mwenendo wa soka na wanasoka wake.
Shida kubwa ambayo nimeiona, wadau wakubwa, yani watu wengi wa Mwanza wamekuwa wakifanya udalali. Timu inapokuja kutoka mikoa mingine wanatengeneza hela.
James Bwire, mkurugenzi wa Alliance, anasema haiwakatishi tamaa. Mpango ni kurejea ligi kuu miaka michache ijayo.
Kwa mkakati ambao kwa sasa umewekwa, mimi naamini muda si mrefu Mwanza itapata timu ya ligi kuu.
Na mwenyekiti wa shirikisho la mpira wa miguu kwa walemavu Tanzania TAF Peter Sarungi ameelezea maandalizi ya timu hiyo kuelekea mashindano ya mataifa huru ya Afrika kwa watu wenye ulemavu CANAF yatakayofanyika hapa Tanzania mwezi Novemba, yakishirikisha mataifa 16 ya Afrika. Sarungi ameeleza miongoni mwa changamoto wanazokutana nazo wakati huu wa kuelekea mashindano hayo, ambapo ameomba wadau na makampuni kujitokeza kuwaunga mkono ili kuifanikisha michuano hiyo.
Haya mashindano ambayo tunaita CANAF ya mataifa huru ya Afrika kwa watu wenye ulemavu katika kandanda. Kwa hiyo tunazo nchi karibia 16 pamoja na wenyeji ambazo zitakuja na zinategemea kwamba kufika tarehe 25 mwezi wa Novemba, na mashindano yatakuwa ni ya siku 10 mpaka Disemba 5 mwaka huu. Na katika mashindano hayo tunategemea nchi 16 ambazo ni pamoja na Nigeria, Angola ambaye ni bingwa wa dunia na bingwa wa Afrika, Kameruni, Liberia, Misri, Morocco, Gambia, Kenya, Uganda, Rwanda, Ethiopia, Sierra Leone. Tunapata tu changamoto katika uwezeshwaji wa haya mambo mawili kwa wakati mmoja. Kwanza kuandaa timu, lakini la pili kwenye haya mashindano. Protocol inaonyesha kwamba mashindano hayo yanapokuja katika nchi, nchi husika ndio inakuwa inawajibika katika kuhakikisha kwamba inalipia au inagharamia malazi ya nchi zinazokuja, lakini pamoja na chakula na usafiri wa ndani.
Shime kwa wadau wajitokeze kulikamilisha hilo, lakini vinginevyo nikushukuru sana kwa kuwa nasi katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Hashim Ibwe, asante na usiku mwema. Kwaheri.